Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Damsoni Ezekiel Luoneko Kihaka. Ni msharika wa Ubungo, natoka katika grupu la Wanyalukolo. Sisi kama Wanyalukolo tumejiandaa vizuri kwa kweli kwa shughuli ya kesho. Kwanza tunamshukuru mchungaji wetu, Mchungaji Oscar Mliuka, ambaye yeye ameianzisha siku maalum ya uimbaji wa kantate kwa Wanyalukolo. Lakini hii siku inajumlisha uimbaji na pia na vyakula vya kinyumbani. Maana yake kwamba tunapomshukuru mchungaji wetu kwa kulianzisha hili jambo ni kwamba kwanza tunaweza kukumbushwa kwa vyakula vya kinyumbani, na hasa kwa kizazi hiki kipya ambacho wao vyakula vya kinyumbani hawajavizoea sana au hawavifahamu. Sasa hii tunapokuwa na shughuli au sherehe ya kantate, maana yake inahusisha pamoja na nyimbo za kilugha za makabila mbalimbali, lakini pia na vyakula vya kimila au vya kienyeji hivi ambavyo ndivyo vinasaidia na vinatuweka kuwa ndo utambulisho halisi kwa sisi Wanyalukolo. Vyakula vyenyewe ambavyo sisi kama Wanyalukolo tunavitumia na enzi wazazi wetu wamevitumia, au hata mimi mwenyewe binafsi nimekuwa kwa vyakula hivyo. Tuna kande ambazo kande ziko za aina mbili, ziko za mahindi mabichi na hizi zinaliwa wakati hasa wa kilimo cha mahindi yanapokuwa yamekomaa, lakini wengine kwa sasa hivi wanatumia mahindi ya kutoka kwenye vinyungu ambayo yanakuwepo ni msimu mzima wa mwaka. Lakini pia tunazo kande za mahindi makavu ambazo nazo pia zinaitwa ni kande. Vyakula hivi vyote vinatumika kwa msimu wote wa mwaka. Lakini pia tumezoea ugali, kuna sembe, dona, lakini pia hata tuna ugali wa ulezi. Kwa sisi Wanyalukolo tunautumia sana sana na ndo chakula ambacho ni cha kimila. Lakini pia tuna vyakula vingine ambavyo tunatumia ngano asili ambayo inatengenezewa mikate ya Kikinga, kwa namna nyingine tunaita mabumunda, ambayo wazazi zamani hizo walikuwa naweza kutengeneza mikate ya Kikinga ukapikwa leo, lakini ukakaa mpaka muda wa siku 4 au siku 5 na ukatumika hasa kwenye safari ambazo ni safari ndefu, kwamba unaposafiri huwezi kupata chakula kingine kirahisi njiani, basi unatumia mkate wa Kikinga ambao wenyewe unakuwa umeandaliwa mahususi kwa ajili ya safari ambayo unategemea kusafiri kwa muda wa siku 3 hadi wiki. Lakini pia tuna vyakula vingine ambavyo vinatokana na viazi vitamu. Tuna viazi vitamu ambavyo navyo ni vyakula ambavyo vinatumika wakati wote. Lakini pia tuna viazi mviringo, manake hivi kwa lugha ya Kikinga zinaitwa ndosa. Lakini pia kwa lugha za vijana wa kizazi kipya, vikija mjini vinatengenezwa, wanatumia jina la chips. Hiki ni chakula ambacho vyote hivi vinajumuishwa kwenye makabila ya Wanyalukolo na vinatoka huko, na tunashukuru kwa ajili ya zoezi hili kwa ujumla mchungaji kutuanzishia, au anapokuwa jambo hili linapokuwa linafanyika namna hii, kwa kweli linatukumbusha mambo mengi kutoka na aliyokuwa yanatumika kutoka kwa Wanyalukolo. Maana yake Wabena, Wakinga, Wanji, Wapangwa, hawa wote ni Wanyalukolo. Hii baada ya kuwepo hasa kwa kizazi kipya. Tunapozungumzia kizazi kipya ni hawa watoto wa kuanzia miaka ya tuseme vijana kuanzia miaka 30 huko nyuma kuja huku, ni Wengi hawajui hivi vyakula. Sasa linapotokea hili jambo kama hili kwa ajili kantate ya makabila na kantate inayojumlisha vyakula vya asili, ni kwamba watoto wetu wapate kujifunza wazazi wao wamekulia katika utaratibu gani, wamekulia vyakula vya namna gani. Kwa sababu leo mimi nikimpa mtoto mkate wa Kikinga ulioandaliwa kizamani hawezi kula, lakini ndicho chakula ambacho sisi kama wazazi wao ndo tumekulia nacho. Tulipokuwa wazazi wetu walipokuwa nasafiri, tunasafiri nao. Kwa hiyo unakuta mkate unapikwa leo lakini unaliwa wiki nzima. Mkiwa safarini mnautumia huo. Lakini na ndo maana hata linapokuwa hili zoezi la kantate ya uimbaji wa nyimbo za kikabila pamoja na vyakula, watoto wetu wapate kujifunza ni namna gani ya hivi vyakula, na wao wanapaswa kuvijua, kwa sababu hawavijui kwa kweli. Lakini inapokuwepo hivi wanavijua kwamba wazazi wao wamepitia katika vyakula vya namna gani. Maana yake ni kwamba hata wao leo tukiwapeleka vijijini hawatakuwa wageni na vile vyakula watakavyovikuta, kwa sababu ni uhalisia wa chakula kilichopo hapa na ndicho watakachokikuta kijijini wakienda. Kwa hili ninamshukuru sana mchungaji wetu, Mchungaji Oscar Mliuka, pamoja na baraza lake la wazee, wainjilisti pia, kwa kuendelea kulihamasisha kila mwaka tuendelee kuwa na siku maalum kama hii. Na pia tunawakaribisha wengi kwenye sikukuu hii, hasa makabila mengine ambayo wao hawajui kitu kama hichi, kwamba kwenye usharika wetu Ubungo kipo kinafanyika, na tunawakaribisha ili waweze kujifunza zaidi hata kwenye vyakula vya kiasili vya kila namna. Lakini pia kuna wenzetu ambao ni washarika wenzetu wanakaa mbali kutaka kujiunga na hawataki kujiunga na makabila yao. Maana yake ni kwamba wao wamekuwa ni kama wanaogopa kujulikana, labda anatoka Iringa, anatoka wapi. Hii kwa kweli si sahihi. Tunawaomba waweze kujiunga na wanakotoka na makabila ambayo wanakotoka, ili waweze kujifunza na kushirikiana na wenzao kwa yale mambo ambayo yanatakiwa kutendeka. Basi tuwakaribisha Mwiwonda. Mwiwonda hilao tarehe 28 kwa ajili ya nzimbo zesu iza Hibena, iza Hikinga, lakini za makabila gonda gonda, kila kabila ni nzimbo zao. Kwa hiyo hilao ye sherehe yenu tuvangili nzimbo ifyahulia fyonda. Kwa hiyo tuwakaribisha Mwiwonda, karibu sana pa Ubungo. Ibada ivanga saa 1 kamili pamilao. Titingila karibu.